Karibu katika sehemu ya pili ya makala ya Shambani ikimhusisha Hadija binti Jabiri mwenye umri wa miaka 27 ambaye analima katika eneo hili la Kiwere mkoani Iringa. Leo tutaangalia mazao mbalimbali yanayolimwa hapa, lakini kubwa uvunaji ukiwa unaendelea.
Hadija aliamua kulima kisasa kwa maana ya kumwagilia kwa matone, kutumia shamba kitalu kwa baadhi ya mazao, vilevile mbegu na mbolea kwa maelekezo ya wataalamu na pia matakwa ya wateja. Lakini kulima ni jambo moja na kupata soko la bidhaa ni jambo la pili. Hatua anayopitia mkulima huyu kijana kwa sasa ni kujaribu kukamata soko la nje, yaani export market. Shamba lake amebuni liweze kukidhi mahitaji hayo, hasa kwa kuzingatia soko la Ulaya kwa mfano lina masharti mengi na magumu.
Kwenye soko la nje tumelenga tu marage machanga pamoja na njegere changa, lakini passion fruits pamoja na mboga mboga nyingine zote ni kwa ajili ya soko la ndani, na specifically tunauzia Dar kwenye supermarkets pamoja na hotels.
Katika mradi huu Hadija ameajiri vijana 15, lakini pia katoa ajira za muda kulingana na mahitaji. Analazimika kuwapatia mafunzo maalum ya usimamizi wa mazao ya chakula kukidhi masharti ya soko.
Kutokana na hali ngumu ya ajira kwa vijana, kwa hiyo kampuni imeona ni vyema kutuajiri vijana ambao kidogo wastani tunapata heshima zetu hata mitaani, sawa, ambapo vijana zetu wanatamani pia kuwepo kwenye hii kazi. Pia tu isiwe ni kazi, ni moja ya elimu ambayo tunajifunza ambayo itakuwa ni msaada mbele kwa ajili ya kuwasaidia vijana wenzetu na pia si wenyewe kwenye familia zetu. Kwa mfano niseme elimu kwanza ya kutosha. Nilikuwa sielewi maana ya nini drip line, nilikuwa sielewi nini maana ya greenhouse, umeona? Lakini nashukuru Mungu kufika hapa nimejifunza vitu vingi, yani vingi vingi na zaidi. Na namuomba Mungu anijalie ili kusudi nijifunze vingine tena zaidi ya hivi hapa.
Hadija anafahamu kuwa kazi ya mtu humtambulisha kwa watu, na ndio maana anazingatia kilimo cha kisasa ili aweze kuingiza bidhaa zake katika soko la kimataifa na kujihakikishia biashara ya kudumu.
Sisi kama Jibri Farm, kabla hatujaanza kulima, kitu cha kwanza kilikuwa ni kwenda kufanya market research, kujua exactly nani tunataka kumlimia, huyo tunayemlimia anataka vitu vya aina gani, vitu vyenye ubora gani, anavihitaji lini pia. Kwa wakati tunafanya market research tukagundua kwa mfano kwenye mboga mboga hizi na matunda ambayo tunalima sisi, tugundua kwamba kuna masoko ya aina nne. Soko la kwanza kuna naliita corporate market, ni ile kwamba unalima kwa ajili ya supermarket, unalima kwa ajili ya hotels, wale corporate customers. Soko la pili tukagundua kuna soko la agroprocessors, nalima kwa ajili ya kumuuzia mtu mwenye kiwanda. Soko la tatu ni local market tuloizoea wengi, unalima ili upeleke Kariakoo, upeleke Buguruni, upeleke Tandale. Na soko la mwisho ndio hiyo export market ambayo tunajaribu kuitap sasa hivi. Sasa mkulima yoyote lazima aanzie sokoni, kwa sababu mimi naamini hata wafanyabiashara wengine anaangalia kwamba kwanza kuna soko ya hicho kitu ambacho anataka kukiuza labda au kukizalisha, ndo anafanya maamuzi ya kwenda kufanya hiyo shughuli.
Lakini haina maana kuwa kila kitu ni rahisi. Kuna wakati binti huyu hukutana na vikwazo vya hapa na pale, ingawa sifa yake kubwa ni kutokubali kushindwa kwa urahisi. Hadija Jabiri, mkulima wa mboga mboga, hapa anatumia mbinu za kisasa zisizohitaji madawa makali kupambana na magonjwa ya mimea, tofauti inavyofanywa na baadhi ya wakulima.
Huu udongo wetu ulikuwa una shida ya bacterial wilt, ugonjwa. Kwa tulichokifanya ni kuhamisha udongo kutoka nje sehemu ambayo haina shida ya ugonjwa, tukatreat pia lakini udongo ndio tukaja kupandia hoho zetu. Yeah.
Japo kilimo sio kazi inayovutia vijana wengi wenye umri huu kama wa Hadija, lakini wachache kama yeye wamejiajiri na wanafurahia na kunufaika na kilimo.
Na leo ndo tamati ya makala zetu mfululizo zilizokujia majuma mawili zinamhusu Hadija binti Jabiri ambaye ameamua kujikita katika kilimo cha uzalishaji wa mboga mboga pamoja na matunda katika kijiji hiki cha Kiwele mkoani Iringa. Tukutane juma lijalo katika makala Shambani. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.